Huduma yako ni nzuri, ungependa kupata wateja lukuki. Una kipaji, ungependa kufanya mambo mpaka watu wafurahi na washangae. Una uwezo mkubwa wa kuhamasisha, ungetamani watu wakuite au waje uwahamasishe, lakini ndio kwanza wanakupandisha na kukushusha kisha wanaenda zao. Biashara yako ni nzuri, tena una fursa nzuri tu ya kufika unakotaka, lakini miaka nenda, miaka rudi huongezeki. Kila siku kuna mambo unakusudia kufanya, lakini kila siku unasogeza mbele. Je, umewahi kujipima unatangaza kiasi gani au unaona aibu hadi kujitangazia mwenyewe? Je, umewahi kujiuliza kila siku huwa unatangaza kiasi gani na unatangaza nini? Je, unafahamu kama wewe ni tangazo, watu wakikuona kuna ujumbe wanapata? Je, umewahi kujiuliza kuna mengine unayatangaza lakini ni hasara na si faida? Unapokuwa kwenye mitandao ya kijamii kuna jambo unalitangaza, ndio maana mpaka mwaka unaisha jumbe zinazokuijia kwa siri inbox na maombi ya urafiki ya usiowajua ni kulingana na ulivyo wavutia. Kuna wakati unatangaza magonjwa, kuna wakati unatangaza kushindwa, kuna wakati unatangaza chuki, na yawezekana unayafanya haya yote bila kujua. Hujawahi kujiuliza kwa nini uhusiano wako na yule kijana au binti ni wa shikamoo kaka kwa miaka 7 sasa, hajawahi hata kukuomba umshauri? Ina maana huna la muhimu analoweza kujifunza kwako? Hujawahi kujiuliza ni yapata miaka 10 mahusiano na baadhi ya watu unaosali nao pamoja huishia kwenye Bwana Yesu asifiwe tu kwa muda wote huo? Ina maana hawana jingine wanaloweza kusikia kutoka kwako? Hujawahi kujiuliza unafanya biashara na biashara yako hata wewe mwenyewe huijui vizuri. Je, umejifahamisha vizuri mwenyewe? Hujawahi kujiuliza unafanya biashara, jirani yako au mshirika mwenzio wa kanisani akikukuta gengeni au kwenye eneo lako la biashara, na yeye ndio anapata mshtuko na kusema kumbe uko hapa, na wewe unajibu ndio, huku ukimlalamikia hali ngumu. Usitake kuwa mtu ambaye yupo yupo tu. Wafanye watu wajue habari zako ili uwe tangazo lenye tija. Siku moja nilikuwa na mazungumzo na ndugu mmoja ambaye nilimfahamu tangu nikiwa na umri kama wa miaka 11 hivi. Na nilimfahamu kama fundi redio. Na kila mara nilipomuona ufahamu wangu ulitafsiri taswira yake kwa maneno haya: ninatengeneza redio mbovu. Na kwa kuwa mimi sikuwa na redio mbovu na sikuona jingine zaidi ya hilo, niliachana naye. Lakini baada ya miaka zaidi ya 15 sasa ndio nakuja kugundua kuwa jamaa si wa kawaida na ana upeo wa kufanya mambo kuzidi sisi tunaoitwa wasomi. Lakini ndio vile tena madini adimu aliyokuwa nayo hakuwafanya watu wayaone, ila waliona uhitaji wake wa redio mbovu ili apate mkate wa kila siku. Haha, je, umewahi kujiuliza watu wakikuona wanaona nini? Mbona kila siku kuongoza nyimbo wanampa fulani, mimi hawanipi? Mbona kila siku watu wananunua kwa fulani, kwangu hawaji? Mbona kila wakichagua watu wa kuzungumza fulani peke yake ndo anachaguliwa? Sasa utachaguliwa kwa lipi na wakati unataka kitu tofauti na tangazo lako linakataa? Sasa wewe upo kwenye grupu za WhatsApp zaidi ya watu 100, unaona aibu hata kusema unachofanya. Uko kwenye mtandao wa Facebook una watu yapata bilioni 1.5, kila kukicha unatangaza so sick, at home, high funds, Na mengine yanayofanana na hayo. Upo kanisani dalali, lakini hakuna hata mshirika mmoja anayejua. Wewe mwisho wako ni Bwana asifiwe, kisha unasepa. Sasa hapo unataka watu wasome nini? Wewe ni fundi wa tarakilishi, lakini jirani yako wa chumba cha pili hajui. Unategemea nini hapo? Si kwamba hujatangaza, lakini umetaka mengine na umetangaza mengine. Ndio maana rafiki zako wakiona nafasi za kazi hawakuambii, ila wakiona msichana mzuri watakopa hata vocha wakuhabarishe. Najua unaendelea kutangaza, ila umesomeka kwamba umbea ndo unauzika sana kwako kuliko madili ya pesa na fursa nyinginezo za kimaisha. Najua umetangaza, ila umetangaza sana usiyoyaweza kuliko unayoyaweza. Kwa hiyo kila mara umewekwa pembeni kwanza ili wenye vigezo wafanye mambo yao. Najua umetangaza, ila umeyatangaza sana jinsi ulivyokosa kuliko ulivyopata. Najua umetangaza, ila umetangaza madhaifu yako sana kuliko uimara wako. Najua umetangaza, ila umetangaza namna jinsi ulivyo maskini wa pesa kuliko utajiri wa hazina ya uwezo ulio ndani yako. Najua umetangaza, ila umeutumia muda huo kujidharau na kujishusha ukidhani ndio unyenyekevu, huku ukisubiri kupanda. Utake usitake, ulitangaza, unaendelea kutangaza na utatangaza, na watu watakutangaza kama unavyotangaza. Sasa bora leo ujiulize, unatangaza nini kwa kila unachokifanya katika maisha yako? Ukae ukijua kwamba kila binadamu anahitaji kuonekana ni wa muhimu, anahitaji kuwa mfano wa kuigwa, lakini pia kukubaliwa. Ukiyajua hayo, huna budi kujitangaza. Ninapozungumzia kujitangaza, maana yake kujitafutia soko kwa eneo unalotaka. Mfano, biashara au mambo mazuri ambayo watu wanataka kunufaika nayo kwako. Yawezekana umeelewa vibaya usemi usemao, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza, kwa sababu uliacha ule usemi usemao hakuna kizuri kisicho na kasoro. Hivyo ukakufanya ulizike kwa kuona wewe ni bora sana, lakini ni kuongezee kitu tu. Kibaya kikijitembeza sana, kwenye mabano kikijitangaza, kitauzika tu, maana usemi ule waweza geuka na kuwa hakuna kibaya kisicho na uzuri. Usione umemaliza, endelea kutangaza. Angalia Coca-Cola, Colgate na bidhaa nyinginezo ambazo zipo sokoni kwa muda mrefu na zinafanya vizuri kwenye soko la dunia. Hawaachi kutangaza. Lakini wewe ulivyojulikana nyumba ya tatu ukaacha kutangaza, ukitokea huku kwenye mitandao ya kijamii unatuonyesha unavyoumwa na unavyokula bata bila kujua, utakuja kujuta baadaye, maana unabadili tangazo taratibu. Jifunze namna ya kutangaza vizuri kwa maneno na matendo yako. Kutangaza vizuri si kuwachafua wengine ili uonekane wewe ni bora au kuwazibia wengine ili uonekane peke yako. Hapana. Lakini ni kuonyesha zaidi yale unayoweza kufanya kwa uwezo wako huo ili upate fursa zaidi. Ukitaka kutangaza vyema, anza kujitangazia mwenyewe kabla hujawatangazia wengine. Maana usipojikubali hakuna atakayekukubali, na usipojifuata mwenyewe hakuna atakayekufuata. Yawezekana unajaribu kuwatangazia wengine biashara yako, lakini wewe hujaweza kujitangazia kiasi cha kuwa mteja namba moja wa kununua bidhaa zako mwenyewe. Usipojitangazia mwenyewe kwanza, unajinyima sapoti muhimu sana ambayo ungetakiwa kuwa nayo. Kama una mambo mazuri, usichoke kutangaza.
Watakuelewa tu. Hata kama wakitazama shati au gauni ulilovaa linawafanya waone kingine mbali na unachotangaza. Kama wanasema unafanya show off au unajionyesha, fanya zote mpaka ziishe. Maana ukitoka show off huwa kinakuja kitu halisi. Usidanganyike, kile wanachoona ni show off au kujionyesha ni kutokana na juhudi zako za kujipata kama dhahabu itokavyo ndani ya makapi. Ni ngumu kuamini, lakini mwisho wa siku utatoka kama dhahabu safi. Hata kama duka lako halijai nguo nyingi sana, tangaza. Hata kama unaona wewe huhamasishi vizuri, tangaza wewe ni mhamasishaji, wateja watakuja tu. Mama tangaza, baba tangaza, mjomba tangaza, shangazi tangaza, kaka tangaza, dada tangaza. Maana watajuaje usipotangaza? Usione aibu kutangaza. Mbona mchango wa harusi unaukumbushia kila mara na huku ukishindwa kuwakumbushia jirani zako kila mara kwamba wakihitaji sabuni au maji ya uhai ni wewe unauza, wasihangaike. Mbona huoni tabu kuleta taarifa mbaya za mtu mwingine, lakini ukifika mahali pa kutangaza mambo yako na uwezo wako mdomo unakuwa mzito? Mbona huoni noma kupiga mzinga wa jero na buku, lakini unaona noma kutangaza kuwa unatengeneza bustani? Baba aliniambia nikitaka kufanya jambo nitangaze. Nina kampuni inaitwa Mpango Mkakati Technologies. Mimi ni mhamasishaji, motivational speaker. Inawezekana ndio kampeni yetu. Tunakusudia kuwa na chuo kikuu na kwa sasa sitaki kuajiriwa. Kumbuka, hutaacha kutangaza, ila tafuta kujua na kuelewa kila mara unatangaza nini. Kubali kuonekana kiherehere na aliyekosa soko, ila usiache kutangaza. Tangaza, tangaza, tangaza.